Na mtazamaji, taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba sasa itakuwa ni vigumu kwa Wakenya kuweza kutumia maneno ambayo Rais William Ruto aliweza kuyasema, ambapo alisema kwamba mambo ni matatu. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba sasa Mkenya ambaye atakuwa anataka kuweza kutumia maneno hayo lazima aweze kuomba ruhusa kutoka kwa Rais William Ruto. Hayo yanajiri wakati ambapo tunakumbuka kwamba Rais William Ruto aliweza kuyatumia maneno hayo akisema kwamba mambo ni matatu, aidha uende jela, uhame Kenya ama umalize na mambo ya ufisadi. Na Rais William Ruto hii leo, kulingana na yule ambaye ni lawyer ama wakili, namzungumzia Adrian Kamotho, ameweka wazi kwamba sasa inafaa uweze kuomba ruhusa kutoka kwa Rais William Ruto ili uweze kutumia maneno ambayo aliweza kuyatumia akisema kwamba mambo ni matatu. Hayo yanajiri wakati ambapo kumekuwepo na nivute nikuvute baina ya viongozi hapa nchini Kenya, ambapo sasa Rais William Ruto baada ya kuweza kutumia maneno hayo, baadhi ya viongozi kutoka upande wa Azimio la Umoja waliweza kumkashifu vikali Rais William Ruto kwa kutumia matamshi hayo. Lakini sasa kulingana na wakili, namzungumzia Adrian Kamotho, anasema kwamba Mkenya yeyote ambaye anataka kuweza kutumia maneno ama kusema kwamba mambo ni matatu lazima aweze kuomba ruhusa kutoka kwa Rais William Ruto. Ikumbuke kwamba Ruto aliweza kuyatumia maneno haya wakati ambapo alikuwa anatoa onyo kali kwa wale ambao ni makatels ambao wanajihusisha na maswala ya wizi ama kuangusha viwanda vya sukari hapa nchini Kenya.